Mashati tukaanza kukunja namna hii. Alhamisi kabia mwishoni mwa wiki, golfers inaitwa form 6 hizi. Ijumaa kwenye ofisi nyingine za kinyamwezi nyamwezi mpaka kaptula unaweza kuingia. Ofisi ambazo hauruhusiwi basi utaangalia vile, lakini unakuwa umerelax zaidi kwa ajili ya kujitayarisha na weekend. Unajua mavazi ni sehemu ya style za maisha vile vile. Kwa hiyo unaendana na nyakati, unaendana unaenda wapi na vitu kama hivyo, yeah.
Hivi Deo unamtafsiri mtu vipi kama amependeza? Unaangalia vipi bwana yule mtu amependeza, huwa unazingatia nini zaidi?
Aina ya mtindo ambao amevaa, aina ya mtindo namba moja, kwamba je, huu ni mtindo ni wa kisasa au mtindo umepitwa na wakati. Lakini vile vile naangalia vitu vingine kama vile fit, yani nguo imekukaaje mwilini. Unajua nguo nyingine nzuri lakini haijakukaa mwilini, yani sio nguo yako, unaona. Labda ingekupendeza mtu mwingine lakini mimi haijanipendeza, au mimi imenipendeza wewe isikupendeze. Kwa hiyo naangalia fit, lakini vile naangalia kwamba ameenda wapi, unajua ameenda wapi, unajua mahali gani, aenda kukutana na watu gani na vitu kama hivyo, yes.
Kuna mtu mwingine anaamini kupendeza ni kuvaa mavazi ya gharama sana, mwingine kuvaa ni kumechisha nguo.
No, ni aina kama ambavyo nimekuambia hapo awali, ni aina ya style kwamba umevaa style ipi na hiyo style imekukaaje, ina fit gani, kama ni rangi, rangi zina coordinate, zinaendana, au umetuvalia valia tu unavyojielewa mwenyewe, unaona. Kwa hivyo vyote hivyo vina matter, but it has nothing to do with gharama. Yani unajua watu wanapendeza kwa mtu anaweza kupendeza kwa nguo ya mtumba, ukatoka wewe na nguo yako ya gharama ghali, lakini yeye akawa amependeza zaidi, so it doesn't really matter.
Ushai kutoka afu ukaona nguo ulovaa wewe mtu mwingine pia kaivaa?
No, mara chache sana. Mara chache sana. Inaweza kutoka, imetokea mara kadhaa, yes.
Ikitokea wewe unahisi nini yani? Au unafilaje?
Mara nyingi naongea na huyo mtu nahisi kwamba tuna style moja. Kama mwisho nilikuwa nimevaa sweatpants, yani sijui kwa Kiswahili zinahitaji nguo hizi kama za mazoezi, lakini siku hizi tunatoka nazo, ya blue, ya polo. Nimetoka jioni nikakuta jamani amevaa kama ile ile vile vile. So already tukawa marafiki tayari, sababu nikajua kama so we have the same, tuna jicho moja, kwa sababu mitindo ni jicho vile vile, yani kwamba unaweza kukiona duka ndio maana wewe unachagua kile, mimi nachagua hiki, lazima uwe na jicho kuchagua kitu fulani. Yeah.
Twende moja kwa moja kwenye pointi yetu. Nguo video ya Harmonize Awilo Longomba na Shibaba umeiona?
Jeshi.
Kwanza kwenye upande wa mavazi ambayo amevaa Harmonize umeachukuliaje binafsi?
Harmonize ni mtu ambaye anajaribu sana kwenye kila kitu. Of course kwanza kwenye mziki wake we've seen him, tumemwona akifanya mabadiliko makubwa sana kwenye tasnia na watu wa mtindo vile tumekuwa tukimwangalia. Awali sikupendelea sana suti zake, alikuwa anazivaa zilikuwa zimembana sana. Unajua suti lazima iwe na, tulikuwa tunaongea nayo the right fit, na makoti yake yalikuwa mafupi mno. Nashukuru Mungu siku hizi simuoni akivaa sana hiyo. Lakini kwenye video hii amependeza, amevaa miwani ya kisasa, amevaa nguo zenye rangi za kisasa. Napenda ile sehemu ambako anacheza na wawili wamevaa miwani meupe na nguo na rangi rangi hivi. Pia vazi lake la kijiko, najua unataka kugusia hile vile vile, au tofauti mkubwa sana ameonyesha. Unajua mitindo ni sehemu ya kuonyesha utofauti. Mitindo ni sehemu, na hasa hususan kama wewe ni msanii, lazima uonyeshe jicho la kisanii, na ndio maana tunamuongelea hivi sasa kwa sababu hatujaona mtu akivaa vazi la vijiko vijiko na uma msosi. Angekuwa aitwi tembo, angekuwa aitwa kuku, tungesema kwamba maisha kwamba wakati wa chakula tayari, lakini tembo aliwi. Si unaona tembo ni mnyama anatisha. Jeshi. So very very good, yeah.
Lile vazi la vijiko, uma, si visu kwenye fashion lipo?
Kwenye fashion halipo, ila kwenye style lipo. Kwa sababu tuna tofauti kati ya fashion na style. Fashion ni kitu ambacho kipo kinaenda na wakati kwa wakati huo, kwamba watu wengi wanakuwa wamekivaa. Kwa mfano unasema miwani yako ni fashion, aviators, kila mtu anavaa aviators, it's fashion. Ama kuna wakati unakumbuka zile raba za Supra, kila mtu alikuwa anavaa Supra. Si ni fashion. Lakini vijiko ni ubunifu, so it becomes style. Na style ni kitu ni personal cha wewe mwenyewe, kitu ambacho kinakugusa wewe mwenyewe, unakivaa kwa namna yako wewe mwenyewe, kwa utofauti wako wewe mwenyewe. Na kwa namna hiyo kuna aina mavazi ambayo yana utofauti ambayo mtu hautegemei kumuona kwenda kwenye mgahawa amevaa mavazi haya. Haya ni mavazi yanafahamika kama couture, ambayo ni mavazi kwa ajili ya mitoko maalum, maonyesho maalum au music videos kama hivyo. Kwa hiyo alivyovaa mimi naweza kuita ni aina ya avant-garde ama couture, kwamba ni utofauti tu kwenye sanaa.
Big yes au big no kwa Harmonize kwenye vazi lile?
Big yes, big yes, kwa sababu tunamuongelea kwa sababu ameonyesha, na hii sisemi kwa sababu tu mimi ni shabiki wa Harmonize, no, lakini kwa sababu naelewa umuhimu wa kuonyesha utofauti. Nikupe mfano, ndio maana Lady Gaga alivaa nguo ya nyama tupu, nyama kama ya buchani, lakini fresh meat kwenye tuzo, nadhani kwa tuzo za Oscar zile, kwenye red carpet, na dunia yote ikawa imemshangaa. Ndio maana Lady Gaga alienda kwenye red carpet akiwa kwenye yai, sijui kama unakumbuka vile vile, afa aka kama anatoka kama kwenye kiota. And this is why Lady Gaga alikuwa msanii mkubwa sana kwa kipindi kile, na sasa hizi unaona alivyoanza kuwa ametulia, anavaa kama mdada, kama lady, watu hawamuongelei sana kwa sababu mitindo inataka utofauti sana. Na Lady Gaga wakati anaanza alikuwa na utofauti mkubwa sana kwenye mavazi yake vile, na wasanii wengi wa Kitanzania wanajisahau kwenye kuvaa na kuvaa kwenye utofauti. Uvai tu kama unapendeza, lazima uvae uwe tofauti. Yani wewe ukivaa tu kama unapendeza, kama tu Sister Du, unavaa tu kama Brother Meni tu fulani, sijui unaona, au unavaa kama jamaa yangu Smash hapa, unaona poa sana, umependeza, tunaona hiyo vizuri, lakini it has to be different, lazima iwe tofauti, mtu aseme wow, wow, unaona. So vazi za Harmonize zilikuwa na wow factor wanasema.
Wewe unaweza kuvaa vile?
No, binafsi siwezi kuvaa vile kwa sababu sio aina ya style yangu. I have a very particular style na aina tu ya vitu ambavyo naweza kuvaa na aina ya vitu ambavyo siwezi kuvaa, na pia na profession na career path ambayo ni tofauti sana, yani kazi yangu ni tofauti sana. Mimi mbali na kutangaza Nirvana kwenye TV, lakini vile kama wewe unanifahamu vizuri utakuta mara nyingi tu labda navaa suti kwa sababu natangaza matamasha ya kidiplomasia, natangaza matamasha ya kibiashara za watu. Kwa hiyo lazima uwe na muonekano ambao utaniwezesha kuingia milango yote hii. Harmonize ni msanii, he's a performer, inamruhusu kabisa, yupo sawa kabisa.
Tumalize kwa mwisho nisikushoke mzee. Kuna baadhi ni maana sasa hivi mimi naita jamhuri ya watu wa mitandao. Hao jamhuri yao iko tofauti kabisa na watu wengine. Wameponda sana ile issue ya kuvaa. Unazungumzia nini kuhusiana na hili?
Issue ya kuvaa Harmonize
Kuvaa vijiko, kuvaa uma zile.
ni uelewa na kujua mtu anatafuta nini na nini maana ya kuwa msanii na nini maana ya kufanya kazi ya kiusanii. You have to be different, you have to be daring, you have to show that you're more than. Kuna kitu gani ambacho angevaa unadhani watu tungemwongelea? Suit ya rangi pink kawaida. Nini what? Eh? Kifua wazi tumemwona na vya zaidi tumeviona. Lakini amevaa vijiko tumemwongelea kwenye upande wa mitindo. Unaona, so he's right. Kwa ambao wanamwongelea nadhani ni sio watu wa kutokuwa na uelewa, na wengine wanauelewa, nadhani ni kuchangamsha tu biashara ya muziki kuweza kuona we namna gani bwana, lakini
Na wengine nimesahau, usimalize. Watu pia na muonekano wake sasa unaweza kama amebadilika, wanasema kama amekuwa big big sana hivi, ameongezeka weight. Wewe unaonaje?
amenenepa kiasi, yani nimeona tabia amenenepa, lakini hajanenepa ya kutisha. Unajua kuna mtu ananenepa mpaka anasema uff.
Just in case huyu hapa.
Just in case, sitaki ugomvi. Unaona? Lakini hajanenepa vile, amekuwa na kitambi fulani cha kidadidadi, si unajua? Analea siku hizi eh.
Basi bana, I hope umeenjoy na umefahamu mambo mengi kuhusiana na fashion na kuhusiana na ile vazi ambalo amevaa mtu mzima Harmonize kwenye ngoma yake aliyomshirikisha Awilo Longomba pamoja na H Baba inaitwa Attitude. Deo ndo alikuwa anaichambua ile vazi. Kwa hiyo ni comment ya kumalizana na Deo, iachie hapo chini, sitakuja kupita nazo baadaye baadaye.
Fashion. Fashion.